Somo la Injili Takatifu ilivyoandikwa na Luka. Wakati yule Yesu alinena na watu waliojiona kuwa ni waadilifu na kuwadharau wengine. Akawaambia mfano huu: watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali. Mmoja alikuwa Farisayo, mwingine mtoza ushuru. Farisayo akasimama akasali hivi moyoni mwake: Ee Mungu, nakushukuru kwa sababu mimi siyo kama watu wengine, wanyang'anyi, wasiofanya haki, wavunja ndoa, na kama huyu mtoza ushuru. Nafunga mara mbili kila juma na kutoa zaka 1 ya 10 ya mapato yangu yote. Mtoza ushuru alisimama mbali, bali hakuthubutu kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga kifua akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mkosefu. Na waambieni, huyu mtoza ushuru alishuka kwenda nyumbani hali amehesabiwa haki, lakini yule mwingine hapana. Kwa maana kila ajikwezaye atashushwa, lakini ajishushaye atakwezwa. Injili ya Bwana.
Sifa